Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe wacha huzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Dada Jijue. Jina langu naitwa Joyce Kiria. Kipindi hiki cha Dada Jijue ni kipindi cha wafanyakazi wa majumbani. Tunaangazia mambo mbalimbali ikiwepo haki zao, lakini pia kuwakumbusha wajibu wao. Tuko katika kipindi ambacho waajiri wengi wameingia na hofu kubwa baada ya kuona yule mfanyakazi aliyemtendea kitendo cha unyama yule mtoto wa mwajiri kule Uganda. Lakini ni kitu gani tunajifunza pale? Tumeona wengi tumeogopa, sawa, lakini tunajifunza nini? Ni kitu gani kilipelekea yale kutendeka? Ni mambo ambayo tunaendelea kuyaangazia siku hadi siku. Katika kipindi chetu cha leo tumekutana na binti ambaye ni mhanga. Yeye amefanya kazi katika nyumba, lakini akaambulia kupata ujauzito na akaambulia kuzaa mtoto ambaye inasemekana ni wa bosi wake, yani baba mwenye nyumba ndiye ambaye alimuingilia na binti kuzaa. Sasa kwa sababu tuko katika hatua hizi za awali, tungependa kumsikia yeye mwenyewe binti, tutazungumza naye. Hataonekana kwa sura, nadhani kwa sababu unatambua masuala ya sheria za watoto na mambo haya ya ukatili na unyanyasaji hayaruhusu sana kuwaweka wazi waathirika au wahanga. Kwa hiyo nitazungumza naye ukiona tu mwili wake lakini sio sura yake. Alafu baada ya hapo tutaangalia hatua zingine zaidi ambazo zitachukuliwa. Ila yote kwa yote lengo letu ni kuweza kuielimisha jamii iweze kuona vitendo ambavyo wafanyakazi wa majumbani wanakutana navyo, lakini pia tutaendelea kuangazia na vile ambavyo wafanyakazi wa majumbani wanavifanya. Lengo ni nini? Tuje pamoja tuweze kukutana katikati, kila mmoja asimame kwa nafasi yake. Mfanyakazi wa ndani awajibike, lakini mwajiri pia aweze kuwajibika. Hilo ndio lengo kubwa. Basi nikukaribishe uweze kusikia mazungumzo yetu ambayo kama nilivyosema yanahusu binti ambaye amezalishwa na bosi wake na katika mazingira magumu, amezalia sebuleni, hakuenda hospitali, yani hali ni tete na ndani vurugu zipo. Mwenye nyumba upande wa mama amekuwa mkali, hataki kumuona binti na vitu kama hivyo. Lakini wote tujifunze, wafanyakazi wa ndani wajifunze, waajiri wajifunze, akina baba, akina mama, wote tuje pamoja. Karibu sana. Kwanza ningependa utuambie ni lini ulikuja huku kufanya kazi na ulikuwa unatokea wapi?
Nimetokea mkoa wa Moshi. Moshi.
Una muda gani tangu umekuja hapa?
Mwaka 3.
Sasa hivi una miaka 3.
Ndio.
Katika miaka 3 umeishi katika mazingira gani katika hii familia kabla swala la mtoto alijaja?
Nilikuwa naishi tu vizuri. Ndio.
Ningeomba usilie ili uweze kutueleza vizuri. Ulikuwa unaishi vizuri kwamba hakukuwa na mazingira mabaya, hakukuwa na kugombana na kadhalika au?
Kwa hatugombani wala nini. Naishi tu vizuri.
Tuambie, ulikuwa umependa kuzaa mtoto, sasa hivi ilikuwaje?
Sikupenda. Sikupenda.
Ilikuwaje sasa?
Sasa aliingia ndani kwangu baba
Nani huyu? Na amesha kuingilia mara ngapi?
siku moja tu.
Ilikuwa lini?
Kila siku hiyo nilikuwa nafunga mlango na ufunguo.
Tangu baada ya kukuingia siku hiyo ukawa ukiingia ndani inabidi ufunge mlango. Kabla hapo ulikuwa unaacha wazi?
Nilikuwa sifungaji.
Na baada ya hapo hakuwahi kuendelea kukuambia kitu chochote hivi kama kutaka kurudia tena?
Hapana.
Sasa wewe ulijua kama ulipata ujauzito?
Nilijua.
Ulijua baada ya muda gani?
Tuseme mwezi wa tatu sikuona siku zangu. Nilimwambia lakini alikaa kimya.
Ulimwambia nani?
Baba.
Ukamwambiaje?
Nikamwambia mimi sioni siku zangu. Hakunijibu kitu. Lakini sikumwambia mama.
Ukumwambia mama. Kwa nini?
Alivyokuwa mkali niliogopa kumwambia.
Mama ni mkali sana. Ongea, usiitike na mdomo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukaamuaje?
Nilikaa kimya tu.
Mpaka lini? Ulikaa kimya yani mpaka ikawaje?
Mpaka nakuja kuona mtu anajifungua.
Mpaka alivyoshtukia unajifungua.
Ndio.
Na umejifungulia wapi? Swala la kliniki pia lilikuwaje?
Nilikuwa siendi.
Ulikuwa uendi kliniki? Kwa hiyo ukakaa tu mpaka ukajifungulia hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo umezalia hapa nyumbani?
Ndio.
Nani alikuwepo?
Nilikuwepo peke yangu.
Watu walikuwa wameenda wapi? Mama na baba?
Alikuwa bado hajaamka.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 12.
Za asubuhi? Wakati mtoto anatoka ulifanyaje?
Nilikuwa nimekaa hapo chini.
Ulikaa chini? Ulitandika chochote, nguo nini au? Chini kama kulivyo kwenye sakafu? Mtoto alikaa hapo kwenye sakafu hivyo hivyo?
Nilikuwa nimemshikilia mkono.
Umemshikilia? Kwa hiyo wakati anatoka wewe ulimdaka? We komando. Ukamdaka mtoto peke yako? Alafu baada ya kumdaka?
Ndio mama akaja akaamka.
Mtoto alilia? Ndio mama akaamka. Baada ya mtoto kulia au?
Alisikia sauti ya mtoto. Ndio akaamka.
Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Dada Jijue. Tupo na mfanyakazi wa kazi za ndani anayedai kupewa ujauzito na bosi wake. Kama ulivyosikia, baada ya yeye kujifungulia nyumbani bila msaada wa mtu yoyote, sasa akapelekwa hospitali. Ni yapi yalijiri kule hospitalini?
Ndio tukaenda hospitali.
Hospitali wamekuuliza mtoto ni wa nani, baba yake ni nani?
Wameuliza, ndo akasema, ndo akajua ni mume wa mtu, ndo akasema hawataandika kadi kwanza.
Hawataandika kwanza kadi. Kwa hiyo wewe umemwambia huyu baba mwenye nyumba ndio amekupa hiyo mimba?
Ndio.
Na umwambia wewe ni mfanyakazi wa ndani au?
Ndio.
Sema basi. Umewaambiaje kule hospitali? Uliwaambiaje kule hospitali?
Waliniuliza mtoto baba yake nani? Nikamwambia huko huyo baba nilikuwa nakaa naye. Tukawa wanajadiliana pale. Wakasema kadi hawataiandika. Wanasubiri kwanza mpaka wapate jibu kamili.
Kwani hospitali wewe ulienda na nani?
Nilienda mimi, mama pamoja na wifi yake.
Mama kwani hajui kama mtoto ni wa baba, ni wa mume wake?
Aliniuliza kwa hospitali nikamjibu.
Mama alikuuliza?
Ndo nikamwambia baba.
Akasema, ukamwambia mtoto ni wa baba?
Ndio.
Mama akasemaje?
Hakuongea kitu.
Kwa hiyo mama yeye alikuwa hajui kama umewahi kutembea na mume wake?
Alikuwa hajui. Alikuwa hajui.
Hajui. Sasa baada ya kumwambia hivyo ikawaje?
Hakuongea.
Hakuongea, kanyamaza tu. Ah, haiwezekani.
Hakuongea kitu. Alikaa kimya.
Na mpaka mkarudi nyumbani hajakwambia chochote? Hajakuuliza ilikuwaje mpaka ukalala na mume wangu au vipi?
Yaani hakuongea tena. Mpaka hii leo.
Mpaka hii leo hajaongea. Na baba? Baba amekwambia chochote?
Kuniambia.
Hawajagombana labda kwa ajili ya hiyo?
Wanagombana kila siku.
Tangu umezaa na ikajulikana umezaa na baba mwenye nyumba, kuna ugomvi ndani?
Ndio.
Sasa nani ambaye anakuwa mkali?
Mama.
Mama, eh? Na wewe unafikiria kwamba ni haki yake kuwa mkali anapogombana na mume wake? Wewe unafikiriaje? Unafikiriaje?
Haki yake. Haki yake.
Haki yake? Sema basi.
Ndio.
Ehe. Na hapo unafikiri nani sasa ana makosa?
Mwenye makosa ni mumewe.
Kwa nini? Kwa nini unasema mwenye makosa ni mume wake? Kwa sababu alifanyaje?
Si aliingia ndani mwenyewe.
Wapi?
Ndani kwangu.
Ndani kwako. Na wewe sasa si ungekataa? Eti siku hiyo alivyoingia ndani, labda ungepiga kelele mke wake akaamka ili aache akome kukufatafata na kutaka kukuingilia. Hiyo unaonaje? Kwa sababu unajua hata wafanyakazi wengine wa ndani wanaoangalia, unataka kuambia kwamba baba mwenye nyumba akiingia ndani na yeye anyamaze kimya kimya alale naye. Usilie. Usilie Alfonsina, kwa sababu ndio hivyo. Umesha bugi na hayo yameshatokea, huna budi kukabiliana nayo. Umesikia? Umesikia? Inabidi sasa hivi wafundishe wafanyakazi wengine wa ndani waweze kuelewa wanapokuwa katika nyumba za watu wafanyeje, waishije. Ndio hicho kitu ambacho mimi nataka kusikia kutoka kwako. Usilie. Sasa hivi ni kukomaa, kwa sababu hata ukilia hamna utakachoweza kubadilisha. Kama ni mtoto huyo umeshamzaa, kama ni baba yake ndio hivyo kashaanza, ameshamkataa mtoto. Kilichopo ni upambane. Useme kabisa huyu ndio baba yake, na ikiwezekana akapimwe DNA ili amtunze mtoto na wewe akutunze. Vipi mama yako nyumbani anajua?
Ajui.
Hajui. Ungependa ajue? Mbona unalia hivyo? Nilivyokutajia mama, mbona unalia sana? Unataka kwenda kwa mama?
Nataka kwenda. Nataka kwenda.
Unataka kwenda kwa mama? Una namba yake ya simu ya mama? Unaijua? Niongee naye. Wewe hauijui, lakini bosi wako anaijua.
Iko kwenye simu ya baba.
Iko kwenye simu ya baba. Haya basi tutaongea na mama na wewe utaenda nyumbani kwa mama. Sawa eh? Sawa. Utaenda kwa mama. Wewe usilie, endelea kusema ukweli, lakini wafundishe wasichana wengine wa kazi za nyumbani. Wakiwa wanatongoza na wenye nyumba wasikubali, kwa sababu wanaona saizi unajuta.
Mtazamaji, baada ya kumsikia mfanyakazi wa kazi za ndani ambaye anadai kupewa ujauzito na bosi wake, tuligeuka upande wa mama ambaye ni bosi wake wa kike. Tusikie kwa upande wa mama ni yapi ambayo anayazungumzia kuhusiana na jambo hili ambalo limeikuta nyumba yake.
Labda kwa upande wako, jambo ambalo limetokea nyumbani kwako unaweza ukalielezeaje kwa ufupi?
Mimi kwa sababu mimi yani sema kama na taarifa fupi tu ya
Taarifa ulionayo ni ipi?
yani ile taarifa ambayo ilitokea, kwa sababu mimi huyu mtoto kwanza niseme kiufupi, huyu mtoto kuna siku nishamuuliza una mimba au? Akaniambia mimi mzima mama. Nikamwambia mzima ndio. Nikachana naye. Kakaa nikakaa kama mwezi mwingine. Lakini huyu mtoto kwamba hana tumbo kubwa, tumbo lake ni kubwa. Nikamwambia hii hali kikweli, nikawa nimemshika tumbo tu hivi. Mzima kwa, akaniambia mama ni mzima. Nikamwambia nikakupime. Akaniambia twende. Nikamwambia basi yani kuingia hedhi unaona tarehe ngapi? Akanitajia, unaona? Nikamwambia basi ikifika hiyo tarehe naomba yani ili nihakikishe tu nione. Akaniambia
Ulitaka uone siku zake.
akaniambia sawa.
Lakini ulikuwa na uhakika kabisa huyu mtu ni mjamzito?
Sina uhakika, yani ile yani nimebidi kutokana na ile tumbo nikasema
Wewe ulikazania.
Na wewe si ulishazaa?
Nishazaa, lakini yeye lakini kibonyeza tumbo linabonyeza tu vizuri, lakini yeye ananiambia alafu hata akikaa kitovu kiko safi tu. Unajua mjamzito kitovu kinakuwa kinatoka, lakini kitovu chake kiko sawa. Lakini nikamuuliza kwamba naona nataka mwezi unaokuja nione. Akaniambia sawa ma, sawa.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia, mama alimuhisi sana mfanyakazi wa ndani kwamba ana ujauzito, lakini alifanya jitihada zote za kubaini ya kwamba je, ana ujauzito au la. Mfanyakazi alijitahidi katika hali ya kukataa kata kata kuonyesha hali hiyo ya yeye kuwa na ujauzito mpaka hapo 40 zilipokuja kutimia au kufika.
Ilikuwa nadhani ni Jumapili asubuhi. Kwanza usiku kuna wifi yangu tu yuko nyumba hiyo hapo. Akawa yupo. Akawa amuomba amfungulie huo mlango. Akaamka tu akamfungulia mlango. Mimi nilikuwa nimemwamsha, manka vipi? Umeamka? Yeye niko sebuleni mama, unaona eh? Alafu mimi nilikuwa naoma. Na pamoja na mwanangu mdogo naye alikuwa naoma. Niko sebuleni mama, nikamwambia haya. Baadaye nikawa nimeamka niko huko ndani kwangu tu. Nikasikia mtoto ananiita.
Nani sasa?
Mtoto mdogo wangu. Kaniambia mama, kuna mtoto analia. Nikamwambia mtoto analia, yuko wapi? Nikaja mbio. Chungulia hivi mtoto yuko chini. Yaani nilipatwa na butwa, yani kwa kiasi kwamba nilikuwa nataka nidondeke, lakini nikamwambia Mungu naomba unipe ujasiri. Nikatoka mbio. Nikamuita jirani yangu hapa. Hebu njoo mbio jamani jamani jamani, akaja. Nikamwambia hebu nenda huko sebuleni tumu. Yeye alitokea kwa kule kaingia kwa hivi na mimi niko kwa hivi. Nikamwambia wifi yangu, sijui chochote, japo nimezaa lakini sijui chochote kuhusu kumsaidia pale. Kama unajua hebu nisaidie tumtenganishe mtoto na mama yake. Akaniambia hata mimi sijui, ngoja niite fulani. Akajaribu akaita jirani mwingine. Naye akasema ajui, akamuita kuna mtu mzima pale, akamuita akaja naye mbio mbio. Akasema naye hajui. Lakini tukasema kuhatarisha maisha ya mtoto, hebu ngoja tufanye ujasiri tu. Tushasikia hivi kuna kumkata, unakata kitovu kikiwa kubwa, unakifunga tu ili kisingie hewa, alafu unampeleka hospitali kwamba anaenda kufungwa mwenye nani huko. Tukafunga hivyo, tukamtoa mtoto, tukamfunika vizuri. Sasa mama yake ile dude sasa. Bahati nzuri tushapiga simu, kuna manesi wako majirani tu. Wakawa yani kwa kuomba mimi hata siwajui, kwa kule ng'ambo barabara na kuna dada mmoja tu alikuwa amekuja tu hapa anakaa Mbezi Beach, lakini naye ni nesi. Akawa amekuja haraka haraka akamsaidia yule nani ile, wanajua jinsi ya kufanya. Dakika ile likawa limetoka. Basi na yule nesi mwingine naye akaja. Yeye akachukua mtoto, kamfunga vizuri kitovu, kamcheki mama. Na bajaji tayari tushaandaa na bajaji hiyo. Kwa sababu kabla huyo nesi hajaja tulikuwa tushaandaa bajaji ni kwamba tuondoke tuende wapi? Hospitali. Yule mama alipokuja akasema ngoja kwanza nimfanyie ili mkiondoka muondoke naye yuko safi. Basi tumaliza pale tukabebana tukaenda hospitali. Kufika hospitali ikabidi tujieleze kwamba hana kadi hana nini. Sababu alikuwa hana chochote. Lakini tunashukuru Mungu kweli walimpokea. Wakamwanza na vipimo. Wakamchoma sindano kwa ajili ya kukata damu. Akapewa kitanda, akalala pale, tukawa tuko naye tu. Tukamuuliza nesi vipi, anaweza akaruhusiwa leo, akasema labda jioni kwa sababu hana tatizo lolote na majibu yameshatoka, yuko safi.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia ya kwamba tetesi zilizopo, mfanyakazi huyo anadai mwenye mtoto ni baba mwenye nyumba. Katika mazingira ya kawaida, wewe kama mama, kama mke ndani ya nyumba, unaposikia swala hili ya kwamba mumeo amezaa na house girl, utajisikiaje? Na huu ndio wakati wa kumsikia mama mwenye nyumba anazungumziaje swala hili ya kwamba mumewe ndiyo mwenye mtoto.
Wewe kama mwanamke ndani ya nyumba unajisikiaje tukio kama hili linapokuwa linatokea kwako?
Sijajisikia vizuri. Lazima nijisikie vibaya kwa sababu kwanza mimi mwenyewe amenidhalilisha sana.
Okay, huyu binti sasa
Yangu kwa ujumla.
Na huyu binti bado utaendelea kumtunza hapa? Manake kuna hizo taarifa kwamba umemwambia Ijumaa ndio mwisho.
Mimi sijamwambia Ijumaa ndio mwisho kwa sababu sija kwanza hiyo taarifa ya Ijumaa unasema ndio mwisho, mimi sijaielewa. Kwa sababu unajua nini, huyu dada nilikuwa na Jaribu kumfuta ili nimwambie kwamba kama ni yeye, ili aseme, akinamwambia hebu niambie kama ni kweli. Unaona eh? Na huyo baba nikamwambiaje, mimi kwa kweli sitaweza kufurahia hiki kitendo kama ni kweli. Tukae nyumba moja mimi na nani na mke mwenzangu. Fanya utafiti kama ni wa kwako. Utafute sehemu ya kumpeleka au mimi nitoke hapa. Unaona eh? Ndio ni hicho tu. Lakini sio kwamba eti nimwambie kwamba Ijumaa namsafirisha hapa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hapo
Mimi nilikuwa naongelea yani kuhusu kama yani nikamwambia
kama ikithibitika kwamba huyo mtoto ni wa kwake
naomba mimi niondoke, au kama nabaki naye abaki naye.
au yeye amtafutie sehemu nyingine.
Ndio hivyo.
Okay. Sawa. Haya, labda una chochote cha kushauri wakina mama juu ya hawa mabinti zetu?
Tuwe makini tu na mabinti, kwa sababu mambo kama haya ndio hivyo. Siku ya siku unawaambia ni mumeo. Kwa hiyo tuwe makini.
Madhara yake ni nini?
Kwanza lishaharibu familia yangu kwa ujumla.
Umeshawapa taarifa ndugu zako wote?
Kwa sababu sijamuuliza hata binti na huyo baba, sijapeleka taarifa kokote kwanza. Nimetulia ili binti apate nguvu nimuulize, ina maana kwamba akiniambia ndio nijue jinsi ya kufanya.
Lakini taarifa zimeenea enea, maana mpaka kutufikia sisi huwa tunafanya masuala ya wafanyakazi wa ndani, haki za wanawake kwa ujumla, mpaka zinatufikia huku, ina maana ni jambo ambalo sio haliko tena ndani ya nyumba yako tu, sio la siri, ni jambo ambalo hata majirani, mjumbe analijua na ndio tumekuja naye.
Jumbe labda kalijua kwa kutoka kwa watu labda, lakini
Hakuna siri duniani. Pole kwa hayo. Ya mtazamaji, nilikuwa nazungumza na mama mwenye nyumba na sitaki kusema sana, lakini ninachotaka kuwaasa sana sana ni wote, pande zote, wakina mama, wakina baba, wafanyakazi wa majumbani. Tunapokuja katika majumba ya watu, tuhakikishe tunafanya kile ambacho kimetuleta ndani ya nyumba, kwa sababu bila hivyo ni kuleta mpasuko katika familia, ni kuleta mfarakano katika familia, kama mwenyewe alivyokiri. Na hata ingekuwa ni mimi nisingefurahia jambo kama hilo. Unakuwa na house girl nyumbani, mfanyakazi wako wa ndani, yeye ndio anakuchukulia mume, haipendezi. Yeye ndio anazaa na mume wako. Hakuna mwanamke yeyote anaweza kukuambia anafurahia. Kwa hiyo tujaribu kuangalia pande zote mbili. Ndio maana nasisitiza, kwa sababu hata kama ni mfanyakazi wa ndani, baba anakutaka, kataa. Kataa, piga kelele ili kwamba uweze kunusuru nyumba ya wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja asimame katika nafasi yake. Sawa? Haya, basi tunaendelea na kipindi hiki mpaka tujue mwisho wake.
Mtazamaji, baba mwenye mtoto huyu ambaye anadaiwa kumzalisha mfanyakazi wake wa ndani hakuwepo, lakini alikuwepo jirani yake na rafiki yake wa karibu, tena shemeji yake, ambaye na yeye tuliweza kumsikia akiwakilisha wakina baba, kwa sababu na yeye ni baba tena ana watoto wa kike. Anazungumziaje swala hili ambalo sasa hivi kwa kweli katika eneo lao ndio ambalo limetingisha na limeshika kasi kweli kweli?
Wewe kwa upande wako ukiwa kama baba katika familia, jambo kama hili unalizungumziaje?
Mimi jambo kama hili kwanza limenitia huzuni kubwa sana, kama kitendo hicho kweli kama ni baba akafanya, kwa sababu sisi tuna watoto wa kike na inaweza katokea labda hata kwetu na linauma. Kwa hiyo nasema kina baba ambao wana tabia kama hizi waache jamani, sio vizuri kumchukua labda binti wa kazi alafu kuja kumfanyia naye mapenzi, kwanza ni kumdhalilisha mama. Kwa hiyo inauma sana.
Na huyu ambaye inasemekana amefanya kitendo hiki, wewe na yeye mnazungumza vizuri?
Tunazungumza vizuri na juzi nikaa naye kwa muda mrefu sana kama saa kama 5, na akaniambia hajafanya kitendo kama hiki. Sasa nitoa eneo la nyumbani tukaenda tukatembea tukakaa mahali tukazungumza. Baadaye akasema mimi bwana hajahusika na hicho kitendo. Jana usiku tumekaa kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 7 nazungumza naye yeye pamoja na mama na mke wangu. Lakini akasema kwenye kitendo hicho hajafanya, labda mtoto apelekwe kwenye vipimo.
Okay, sawa. Basi mi nadhani umetoa ushauri mzuri kwamba wakina baba wasifanye vitu kama hivi kwa sababu wanawadhalilisha wake zao, lakini pia vipimo ndio vinaweza kuonyesha. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwa hayupo maeneo ya jirani.
Hapana, yupo kazini.
Anarudi saa ngapi?
Anarudi muda wa saa 3 saa 4.
Ni usiku.
Basi sisi tutajaribu kumtafuta kwa wakati mwingine, lakini tunashukuru kwa mchango wako. Mawazo uliotoa ni mafupi lakini yana nguvu sana.
Hamna neno.
Asante.
Nashukuru.
Mtazamaji, tukiwakilishwa na wakina baba katika familia, amesema vizuri, wakina baba mnapokuwa mnatembea na wafanyakazi wa majumbani katika manyumba yenu, au hata ukatembea tu na mwanamke mwingine yeyote, ili hali umeoa, huko ni kumdhalilisha mke wako. Na mimi naomba niishie hapo kwa sababu huo ndio ujumbe halisi. Kwa hiyo tujitahidi kujirekebisha. Hiki ni kipindi cha kujenga jamii, kujenga familia ili tuweze kuwa na amani katika familia zetu. Asanteni.
Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha.